Kabisa ukienda saluni ni 60,000. Ni elfu ngapi? Lakini piga mahesabu, unaenda kupeleka saluni 60,000. Na umeingiza shilingi ngapi? Lazima tuwe na mahesabu, wana wa Mungu. Tusiishie tu shindwa shetani, shetani na kupiga, shetani umekula uchumi wangu. Ajala. Inawezekana shetani ni wewe. Halo? Sema Mungu nipe ufahamu. Hosea anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Ufahamu. Kama kuomba unaomba sana, lakini ufahamu ndio umepunguka. Lazima uwe na budget. Lazima uwe na mpangilio hata kimavazi. Halo, kimavazi. Unataka nguo ya 300,000 kama ninavyokuambia, na wewe mtaji wako ni 600,000. Wapi na wapi? Hiyo nguo utaivaa kila siku. Kila siku unavaa suti hiyo hiyo. Yaani leo unaniona nimevaa hivi, kesho unaniona nimevaa hivi, kesho mwanadamu ameumbiwa kuchoka. Mwisho utasema amekuja wanjano. Wanjano. Na mwingine anasema jamani mchungaji kiatu. Sema kiatu. Kiatu. Mwingine ukikaa hivi anaangalia kiatu. Yaani unafundisha huko uchumi ameangalia kiatu. Kiatu. Sikiliza ya kwako. Haleluya. Hata kama ni kiatu cha 50,000, sikiliza ya kwako. Yaani usione mchungaji amevaa cha 50 na ukasema na mimi naenda kuvaa cha 50. Wewe utaanguka mweleka. Halo, utaanguka nini? Mweleka, utakula mtaji, utaisha, utaanza kusema mchungaji niombee, shindwa shetani, shindwa shetani. Ulikosa maarifa, matumizi. Kuna mtu ananielewa? Nenda kwa level yako kidogo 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 kidogo, mwishowe Mungu anakupandisha viwango vikubwa. Lakini pia kuna uchumi wa kuporomoka wakati unakula fungu la kumi. Kuna uchumi unaporomoka wakati umemwekea Mungu nadhiri. Kile ulichomdanganya Mungu. Mhubiri, ukisoma pale Mhubiri 5 kuanzia mstari wa 4, unapomwekea Mungu nadhiri usichelewe kuiondoa, kwa sababu Mungu ana radhi na mpumbavu. Kuna uchumi wetu umeporomoka kwa sababu tumemwahidi Mungu vitu ambavyo hatujavifanya. Tunaenda sawa sawa? Hatujafanya. Mmoja afungua hapo Mhubiri 5 kuanzia mstari wa 4. Kuna wakati Mungu anaruhusu kuharibu kazi zetu. Mungu anaruhusu kabisa, anaharibu. Wala sio shetani ameharibu. Vile tulivyotamka. Kumbuka kinywa chako ni kiwanda, kinaweza kikatengeneza supu au kikatengeneza asali.
Amen.
Wakati unaongea kuwa makini. Nimesemaje?
Wakati unaongea kwa
Kuwa makini. Kuwa makini. Kuwa makini. Kuwa makini. Kuwa makini. Wakati unaongea kuwa makini. Hapa tunaona Petro alikuwa makini. Ndio maana nakwambia upako namba 3, upako namba 3, upako namba 3 ni wa hatari sana. Upako ndio unakutofautisha na watu wengine. Upako ukikutofautisha na watu wengine, uwe makini.
Amen.
Nimesemaje? Uwe makini sana. Uwe makini. Uwe makini. Uwe makini kumsikia Mungu anasema nini. Wakati wa biashara yako, uwe makini wa kumsikia Mungu anasema nini. Uwe makini. Mhubiri 5 nadhani umeshapata. Mhubiri 5. Anzia mstari wa 4, soma. Soma.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Wewe ukimwekea
Anasemaje? Wewe ukifanya nini?
Mungu nadhiri,
Simama usome. Simama usome. 1 2 3 kwa sauti.
wewe ukimwekea Mungu nadhiri,
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa.
usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
Weka kitu. Unaona uchumi wetu unapotea wapi? Anasema sina radhi na mpumbavu. Maana yake simuamini mpumbavu. Maana yake siko pamoja naye huyo mpumbavu. Angalia mpaka uitwe mpumbavu. Mungu anatuita wapumbavu, sio shetani. Kuna wakati unamkemea shetani, shetani hahusiki. Hapa Mungu anasema wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa maana mimi sina radhi na mpumbavu. Tunaona hapa upako unakutofautisha na mtu mwingine. Unakwenda kuwa mfanya biashara mkubwa, lakini angalia kinachokufanya uwe mpumbavu ni nini? Umeshindwa kuondoa nadhiri. Endelea.
Nilishindwa kuja kanisani, mimi watoto walikuwa wanaumwa. Si ubebe mtoto wako uje naye hapa. Mbona hospitali? Mbona mtoto akiumwa unampeleka hospitali? Bwana Yesu asifiwe. Beba mtoto wako njoo naye kanisani, mwambie mchungaji muombee. Umekuwa shahidi mzuri, tunaombea mtu yuko wapi? Yuko Nairobi. Yaani yuko mahututi. Tunamwombea, anapona. Wakati anapona ananyanyuka mpaka daktari anakimbia. Anasema sijawahi ona. Yaani unamwombea, mapepo yanasema tuitaka kuua, tuitaka kuua, tuitaka kuua. Anapona. Amepona akachukua hatua, akasema acha nije Tanzania. Mmemwona mjamuona? Sauti, mmemwona mjamuona? Kwa hiyo saa nyingine unamwambia Mungu umeshamwekea nadhiri, kila siku hapa nitakuja kuomba. Baadaye anasema mimi nimeshindwa, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu haoni. Baadaye wakikuuliza mbona haonekani? Watoto walikuwa wanaumwa, beba wote, peleka kwenye madhabahu. Mwambie Mungu, mimi na watoto wangu tutakutumikia wewe.
Amen.
Nani aliongea hilo neno? Nani aliongea hilo neno? Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ukiwa unamtumikia Bwana usiwe na hofu. Endelea, niko nje ya muda. Malizia.
Wala usiseme mbele ya huyo malaika
Wala usiseme mbele ya huyo malaika kwamba nimepitiwa.
kwamba nimepitiliwa, kwani Mungu akukasirikia
Kwani Mungu akukasirikia? Unaona, unafungua biashara hauoni mteja. Ni nini? Sio shetani amekupiga, Mungu amekasirika. Amefunga ule mlango wa kutoa baraka, amefunga zile neema. Mungu anakukasirikia. Tunapotoa nadhiri kwa Mungu lazima tuwe na ufahamu, ili Mungu asije akatukasirikia kwenye uchumi wetu. Leo uchumi unaweza ukaporomoka kwa sababu Mungu amekasirika. Mungu akikasirika hakuna kitu kinabadilika. Mungu anakasirika vibaya. Kuna mtu ananielewa? Mungu anakasirika vibaya. Usiombe Mungu bora mwanadamu akukasirikie, lakini sio Mungu. Pengine nadhiri maskini ulioweka ni 20,000. Yaani 20,000 Mungu anakukasirikia. Chochote unachofanya Mungu hataki. Watoto hataki, ndoa hataki, kazi hataki, sijui nini hataki. Kila unachofanya Mungu amekasirika. Mungu akikasirika nani atakusaidia? Alo, sema uchumi lazima uwe na ufahamu. Ehe.
na kuiharibu kazi ya mikono yako.
Ataharibu. Anakasirika alafu anaharibu. Kwa hiyo unakuta biashara ya wapendwa wengi imeharibiwa na Mungu. Kwa sababu gani? Anaahidi kanisa hili, anaenda pale anaahidi, harambee anaahidi, mchangizo la nini anaahidi, akienda kongamano anaahidi, kila mahali anaahidi. Kwa hiyo ana nadhiri zaidi ya 100. Baadaye akiona zimekuwa nyingi anahamia kanisa hili, akiona imekuwa nyingi anaenda huko, akiona yani anahangaika. Mwambie jirani yako, nadhiri ina tabia ya kumhangaisha mtu. Mguse, mwambie nadhiri ina tabia ya kumhangaisha mtu. Lakini nadhiri ina tabia ya kuharibu kile mtu anachofanya, kwa sababu ni Mungu amesema. Mungu atafanya nini? Soma hapo kapengele,
Rudia.
soma hapo kapengele. Amesema atafanya nini? Ataharibu.
Kwani Mungu
Anakukasirikia, lakini bado anarudi kufanya nini?
kuharibu kazi ya mikono yako.